Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Dada Lucy Darius. Nimeokoka na Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Shukuru kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu, ningependa kukushukuru kwa ajili ya neno lako Bwana. Naomba Mfalme Mungu wangu ukapate kunena na wana wako Jehova. Mfalme, naomba Kristo Roho Mtakatifu akapate kuniongoza. Nisinene ya kwangu bali nikapate kunena ya kwako. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba hata nikiamini. Amina. Neno letu la leo linatoka katika kitabu cha Mathayo mlango wa 17 kuanzia mstari wa 9 hadi 23. Kichwa cha neno letu ni kuwa na imani kwa Mungu. Hapo tunasoma habari za Yesu akiwakemea wanafunzi wake kwa kutokuwa na imani ya kumponya yule mtoto alikuwa na pepo ya kifafa. Na hilo tunapata katika mstari wa 17 ambapo Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Hili linatufundisha ya kuwa imani ni muhimu katika maisha ya Wakristo. Jambo la kwanza ni kujiuliza kwamba imani ni nini? Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maandiko yanasema wenye haki wataishi kwa imani, si kwa hisia. Na pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Warumi mlango wa 12 mstari wa 3, Paulo anasema ya kwamba sisi sote tuko na kiwango cha imani. Na kuna watu wameweka imani yao kwa watu, na kuna wengine ambao wameweka imani yao katika miungu mingine. Jambo ambalo Mungu anataka kutoka kwetu ni kwamba tunapaswa kuweka imani yetu kwa Mungu aliye hai. Imani, jambo la pili ambalo tungependa kujifundisha ni kwamba imani iko na dalili ama symptoms. Kwa wengi walioponywa na Yesu walikuwa na imani ndani yao, haijalishi ni kubwa au ndogo. Mstari wa 20 hapo tunasoma ya kwamba Yesu akaambia wanafunzi wake ya kwamba mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia mlima huu ondoka hapa na uende kule, nao utaondoka. Hili linatuambia ya kwamba Mungu haangalii ukubwa wa imani yako, bali anaangalia tu kiasi, amesema kwamba kiasi cha punje ya haradali. Mnaweza kuambia kwamba mlima ung'oke na upate kung'oka. Shida ya Wakristo wetu, hatunenei milima, bali tunaiongelea matatizo na hali ambazo tunazopitia. Yesu Kristo atakaporudi, swali tungependa kujiuliza wapendwa, Yesu Kristo atakaporudi atapata imani ndani yetu? Wacha Yesu aone imani ndani yako. Wacha Yesu akapate kuona imani yako, wala sio malalamiko yako, wala sio changamoto na matatizo ambayo unayopitia katika maisha yako. Kwa hivyo tunapaswa kujifundisha ya kwamba Yesu leo hii anapokuangalia akupate kwamba uko na imani ndani yako. Kwa hivyo hili la kututia moyo tukijua kwamba maisha haya bila kuwa na imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Kwa hivyo ni jukumu letu kama Wakristo tukaendelee kusimama na tukaendelee kumtegemea Mungu tukiwa na imani ndani yake. Ningependa kusema tena wapendwa ya kwamba imani iliyogharimu wale ambao walitangulia mbele yetu iliwapatia, yani walituonyesha mfano mwema kama baba yetu Abrahamu amejulikana kama baba wa imani. Kwa hivyo na sisi kama Wakristo wa leo tunapaswa kuishi katika hali ya imani na wala si kwa akili zetu na mawazo yetu. Kwa hivyo neno letu hilo ndio neno letu la leo, na Mungu Mwenyezi akazidi kuwabariki. Wacha tushukuru kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo Masia, ningependa kukushukuru tena ni kwa ajili ya neno lako Masia. Naomba Mfalme Mungu ishie milele neno hili Bwana. Wacha likapate kupanda ndani ya mioyo yetu Jehova. Bwana Mungu wetu ukapate kutuongeza imani yetu Bwana, ili ya kwamba Bwana kupitia imani hii Bwana tukapate kunenea milima nayo ikapate kung'oka. Na zaidi tu Bwana, endelea kutukuza Bwana kwa njia yako ya imani. Tukaendelee kukutegemea wewe Bwana. Tukaendelee kukutegemea hata katika neno lako Bwana, tukijua kwamba imeandikwa. Na hivyo Bwana Mungu wetu endelea kututetea Bwana, ukatupigania kwa kila hali. Utukuze Bwana, uhimidiwe kwa kuwa wewe ni Mungu mwema. Ni katika jina la Yesu Kristo Masia nimeomba hata nikiamini. Amen. Bwana awabariki sana.